Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innahum yarawnahu ba'ida, hakika ya wanadamu wao wanaona kiyama kiko mbali, wanarahu qariba, lakini mimi naona ipo karibu mno. Wanarahu qariba yauma takunu as-samaa'u kalmuhli, hiyo ndio siku ambayo mbingu itayayushwa itakuwa sawa na shaba. Watakunu aljibalu kal'ihni, jabali itasambaratishwa, milima itasambaratishwa. Wala yasalu hamimun hamima, rafiki hatakuwa na nafasi ya kumuuliza rafiki yake jambo lolote. Yubassarunahum, watakapoonyeshwa uwanja wa Kiyama, watakapowaona malaika wa Mwenyezi Mungu live kabisa. Yawaddu almujrimu yawmaidhin law yaftadi min adhabi yawmaidhin bibanihi, muovu siku hiyo atatamani ajikomboe na adhabu ya Mwenyezi Mungu, awapeleke watoto wake badala yake yeye, wa sahibatihi wa banihi, au akusanye mke wake na watoto wake na ndugu zake, wa fasilatihi allati tuwih, akusanye mpaka jamaa zake, awatoe fidia, awatoe kafara, ili mradi tu yeye aokoke na siku hiyo. Ndugu zangu Waislamu, ni siku nzito kabisa, na Qur'ani tukufu imeelezea katika takriban sura zote za Qur'ani uzito wa siku ya Kiyama. Hebu angalia hii siku inavyotisha. Mitume wa Mwenyezi Mungu watakuwa wana hofu, roho zao zitakuwa mkononi. Masahaba wanasema kila mtume atasema nafsi nafsi, leo jamani, nafsi yangu. Wanafunzi wao wanawafata, kila mtume atafuatwa na umati wake, lakini atawajibu, atawaambia jamani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekasirika mno katika siku ya leo. Hajawahi kukasirika kama alivyokasirika siku ya leo, na hatokasirika kama alivyokasirika katika siku ya leo. Na kwa nini akasirike hasira kama hiyo? Kwa nini awe na hasira nzito? Atakutana na washirikina katika siku hiyo, atakutana na wachawi katika siku hiyo, atakutana na wanga katika siku hiyo, madhalimu wataletwa, wazinifu wataletwa, walevi wataletwa, matariku salati wataletwa, waovu wote, wanadamu wote wanaodai walikuwa viongozi duniani, waliokuwa wafalme, wasiokuwa wafalme, wote watakusanywa ndani ya uwanja mmoja. Lazima Mwenyezi Mungu akasirike. Amekutana na watu ambao walimuasi muda mrefu. Yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa, hiyo ndio siku ambayo atasimama Roho Mtakatifu, mkuu wa malaika Jibril alayhi salam, atasimama yeye pamoja na malaika wengine, watapanga safu. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba, hatozungumza siku hiyo, si ruhusa mtu yoyote kuongea isipokuwa yule ambaye atapewa ruhusa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakapozungumza atasema maneno yaliyo ya haki. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watakapofufuliwa wanadamu, ardhi inageuzwa. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, mbingu itabadilishwa. Mwenyezi Mungu atakunja ardhi hii na ataukamata kwa mkono wake wa kushoto, atakunja ardhi nzima kama carpet, huku akiushikilia kwa mkono wake wa kushoto, alafu anakuja anakamata mbingu zote, anazikusanya na kuzifinya na huziweka katika mkono wake wa kulia. Anasema ana al-malik aina mulukul ardi, mimi ndiyo mfalme leo, wakwape wafalme wa ardhini. Ana al-jabbar, mimi ndiyo jabbar, aina al-mutakabbirun, wakwapi wenye kibri leo. Baadhi ya maulama wanasema ardhi itakuwa ni ardhi ya lami ya moto. Mwanadamu, kumbuka, utakanyaga ardhi hiyo hali ya kuwa huna miguuni viatu, uko pekupeku.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema ardhi itabadilishwa, itakuwa ni ardhi ya shaba ya moto, ukikanyaga unaumia. Alafu jua itasogezwa mailan wahidan, maili moja tu jua inakuwa umbali na wewe. Lau rafaa ahaduhum yadahu lamassaha, lau kama mmoja wenu atanyanyua mkono ataugusa jua. Maulama wanasema jua hivi sasa ipo mbali na sisi takriban maili bilioni 992 na nukta kadha, lakini ikiamua kuunguza inatuunguza. Lakini siku hiyo mwanadamu kisema unyanyue mkono, jua unaigusa maili moja tu, chini ni shaba tupu, unaunguzwa juu mpaka chini. Upo uchi wa nyama, huna nguo zitakazo kusitiri kutokana na moto, kutokana na joto, na miguuni huna viatu. Watu ndipo jasho zitawatoka. Faminhum man yablughu araquhu ila rukbatayhi, wengine jasho zitawatoka mpaka zitafika jasho magotini, yanapanda kama maji mpaka magotini. Wengine jasho yatawatoka majasho mpaka yatafika kitovuni. Wengine watatokwa na majasho mengi mpaka yatafika kooni. Wengine watafunikwa na kugharikishwa na majasho yao kutokana na uzito wa siku hiyo. Mwenyezi Mungu atawafunga wanadamu midomo. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leo tunapiga mihuri midomo yao, si ruhusa kuongea, na mikono yao itatusemesha. Mkono wako utakutolea ushahidi, utakufedhehesha, utakuumbua. Watashhadu arjuluhum, na miguu yao yatatoa ushahidi, bima kanu yaksibun, kutokana na matendo mabaya walioyatenda duniani. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hatta idha ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu yaksibun wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Mwenyezi Mungu anasema pindi watakapoletwa mbele yangu wanadamu siku hiyo, macho yao yatatoa ushahidi, masikio yao yatatoa ushahidi, mpaka ngozi itazungumza kukutolea ushahidi. Hapo ndipo mwanadamu atapewa ruhusa sekunde chache ya kuzungumza, na mazungumzo yenyewe atazungumza na ngozi yake. Lima shahidtum alaina, kwa nini mnatutolea ushahidi? Kwa nini mnatufadhihisha? Kwa nini mnatusaliti? Ngozi inajibu, macho yanajibu, masikio yatajibu, watasema qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, aliyotutamsha leo mpaka tukasema ni Mwenyezi Mungu ambaye anatamsha kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, ni siku nzito kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mzazi siku hiyo ya Kiyama ataletwa hali ya kuwa mzani umewekwa. Katika sura Al-A'raf Mwenyezi Mungu anasema walwaznu yawmaidhin alhaq, na mzani siku hiyo ni wa haki. Wawudhi'a alkitabu فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Na kitabu taletwa, kila mwanadamu hatosemeshwa kwa mdomo aliyoyatenda, kila mtu atakabidhiwa faili yake, kitabu chake kilichoandikwa kila kitu chake. Atakaposoma kitabu chake mwanadamu atasema mali hadha alkitab, kitabu hichi jamani kina nini? Hata hili dogo limeandikwa, kitabu hichi mbona haiachi madogo wala makubwa? Mimi nilidhani hili jambo la maskhara, kumbe hata hili limeandikiwa. Mwenyezi Mungu anasema wawajadu ma amilu hadhira, ndipo mwanadamu atayakuta yote aliyoyatenda. Wala yazlimu rabbuka ahada, wala Mola wako hatomdhulumu mtu yoyote siku hiyo. Mzani utakapoletwa, mama mzazi anakwama, thawabu na madhambi yatakuwa sawa sawa. Malaika wa Mwenyezi Mungu atamwambia mama, kwa kuwa ni sawa sawa, una asilimia kubwa kabisa ya kutoenda peponi.
Nenda katafute, pengine kuna thawabu zako ulizozisahau. Ndipo atakuja atamshika mtoto wake. Mimi sio mama yako mzazi? Naam, wewe ni mama yangu mzazi. Sijakubeba tumboni miezi 9? Naam. Sijakunyonyesha miaka 2? Naam. Sijakulea mimi wewe, sikukubeba mimi. Atakuelezea yote aliyokutendea. Mwanangu, leo nimekwama, nataka thawabu moja tu niongezee katika mzani wangu. Mtoto anasema, mama, na mimi unavyoniona nimekwama vile vile, natafuta thawabu moja, sina uwezo wa kukusaidia. Ndugu zangu Waislamu, mpaka mtu na mke wake, kila mtu anahangaika kutafuta thawabu moja itakayomwongezea. Tena wanawazuoni wanasema wanadamu watakimbiana. Yaani wewe kama ni Mtanzania utaangalia kikundi cha Wachina wako wapi, utakwenda kukaa na Wachina. Sababu ni mbili, hutaki kukaa na wenzako Watanzania wenzie au wana Watemeke wenzio, kukaa nao hutaki. Sababu ni mbili. Sababu ya kwanza, huenda akakuomba thawabu na wewe huna uwezo wa kumpa. Sababu ya pili, huenda duniani ulimkosea, sasa leo atakushtaki. Ndugu zangu Waislamu, hii ni siku ambayo ni nzito kabisa. Ni siku ambayo si mimi wala asiyekuwa mimi hatuna uwezo wa kuizungumzia mpaka tukaielezea kama ilivyokuwa. Aisha anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam hivi, ayadhkuru alhabibu habibahu yawma alqiyama, kipenzi atamkumbuka kipenzi chake siku ya Kiyama? Mtume anamwambia siku hiyo watu hawatakumbukana, hasa sehemu tatu ndio sehemu nzito kabisa, mtu hutomkumbuka mtu wa aina yoyote yule. Akasema inda almizan, pindi unaposimamishwa katika mzani unapimwa amali zako. Hapo shekhe, akili zitakuruka, hutomjua mtu wa aina yoyote, wala unayomjua ukimuona utamsahau. Sehemu ya pili, Mtume anasema pindi wanapokabidhiwa vitabu vyao kwa mikono yao, kila mtu ana wasiwasi atapewa kwa mkono wa kulia au kwa mkono wa kushoto. Atakayepewa kwa mkono wa kulia, huyo ndio aliyofurahi, huyo ndio mtu wa peponi. Anayepewa kwa mkono wa kushoto au nyuma mgongoni, huyo ndio mtu wa motoni. Sehemu ya tatu, pale watakapovuka katika sirata almustaqim, njia iliyonyooka, njia iliyo nyepesi kuliko unywele, iliyo kali kuliko upanga wala kiwembe. Hapo ndipo kila mwanadamu hatomjua ndugu yake. Ndugu zangu Waislamu, namalizia khutba yangu hii kwa kutoa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowauliza masahaba, aliwaambia atadruna mal muflis? Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Qala almuflisu min ummati man yati yawma alqiyamati bisalatin wa zakatin wa siyamin wa hajjin ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وضرب هذا وأكل مال هذا وقتل هذا، فيؤخذ هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى عليه أخذ من سيئاته فطرح عليه ثم طرح في النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Mtume aliwauliza masahaba, mnamjua mtu aliyefilisika? Masahaba wakajibu wakasema, aliyefilisika kwa sisi tunavyojua ni mtu aliyekuwa na pesa, aliyekuwa na mali, baadaye zikamuondokea. Mtume akawaambia, aliyefilisika ni mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama akiwa ana thawabu rundo nzima, thawabu yenye ukubwa, thawabu za swala zenye ukubwa sawa na mlima, huku atakuja na thawabu za funga zenye ukubwa sawa na mlima, huku atakuja na thawabu za kwenda hija zenye ukubwa kama mlima, huku atakuja akiwa na thawabu zenye ukubwa kama mlima zilizotokana na sadaka. Atakuwa na thawabu nyingi, mafungu yaliyo mengi makubwa makubwa, lakini atakapokuwa katika mzani pale anapimwa, watajitokeza watu. Wayati qad shatama hadha, anakuja mmoja anasema, ewe Mwenyezi Mungu, huyu alinitukana duniani, leo nataka unilipizie.
Wakadhafa hadha, atakuja mwingine atasema huyu duniani alinisingizia, sikuwa na uwezo wa kufanya lolote, nilikuwa nikimsubiria katika siku ya leo. Wadaraba hadha, anakuja mwingine anasema huyu alikuwa na nguvu kuliko mimi, alinipiga duniani. Wa akala mala hadha, mwingine anasema huyu alikula mali yangu duniani. Wasafaka dama hadha, mwingine anasema alimwaga damu yangu, kifo changu sababu ni huyu. Wanakuja watu zaidi ya 10 wanamshtaki yule kutokana na makosa aliyowafanyia, pamoja na uwema wake, pamoja na thawabu zake alizokuwa nazo. Nini kitakachotokea? Fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Tazama mwanadamu, malipo ya siku hiyo, kile aliyokosewa zinachukuliwa thawabu katika milima yake, wanaongezewa wale. Mtume anasema mpaka itafika hatua thawabu zake zitakuisha na watu waliomshtaki bado wamebaki. Nini kitakachofanyika baada ya hapo? Mtume anasema Mwenyezi Mungu huchukua madhambi ya wale waliokuja kushtaki, zinachukuliwa madhambi yao, anaongezewa yeye. Kumbuka ya kwamba thawabu hata moja hana, alichokuwa nacho ni madhambi. Hivi sasa anaongezewa madhambi mengine, kisha anasema futuriha alaihi, ataongezewa madhambi na atawekewa madhambi juu yake. Thumma turiha fi nnari, kisha atapelekwa motoni. Katukana, kadhulumu, kasingizia, kaua, kamwaga damu ya mtu, amekula mali ya mtu. Ni mambo ambayo asilimia kubwa wanadamu tunafanya, na watu wanafanya subira, anakusubiria siku ya Kiyama, na yeye ndiye wa kufaidi malipo atakayolipwa siku hiyo. Mema yako uliyoyatenda atayachukua yeye pasi na kufanya kazi ya aina yoyote. Ndugu Waislam, Mtume anasema mpaka wanyama wataletwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbuzi asiyekuwa na mapembe atasema, ya Mwenyezi Mungu, uliniumba bila ya mapembe, mwenzangu alikuwa na mapembe, alikuwa akinipiga sana mapembe duniani, hunyang'anywa mapembe yake, anapewa huyu, kisha anaambiwa mrudishie. Baada ya kumrudishia wanaambiwa kunu turaba, kueni mchanga. Hapo ndipo makafiri na waovu na watu wa motoni wanasema ya laitani كنت ترابا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا، ويقينا صادقا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا، وحلالا طيبا، ورزقا واسعا، وعلما نافعا، وتوبة نصوحا، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة وراحة بعد الموت. اللهم ارحمنا يوم القيامة، اللهم هون علينا أهوال يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
الله أكبر الله أكبر.